Ladies and gentlemen, boys and girls, kwenye mjengo in the building.
Hey.
Bwana, tuko naye huyu ni climate advocate, mwana mazingira, anajua mambo na environment, iko mpaka na environmental organization yake, ni youth champion, aitwa Soina Anita.
Mhm. Kabisa. Mhm. Mhm. Eh. Kabisa.
Karibu, karibu sana Soina.
Soina Anita.
Bwana, mic iko off, pole pole.
Oh, ona vile ni kapole.
Karibu sana. Furaha kukuona. Mimi mara nyingi nakufuatilia kwenye mitandao na cheki harakati zako, vitu ambavyo unafanya.
Mm.
Na kikweli nilikuwa natamani sana siku moja tuje tupige story tuweze kujua vitu ambavyo unafanya. Lakini kwanza kabisa kwa yule ambaye anakusikia kwa mara kwanza, Soina ni nani?
Soina ni msichana wa Kimasai na umri wa miaka 24, mpambanaji, mwanaharakati wa mazingira na pia mimi ni founder wa shirika Kiswahili.
Aha. Aha. Mhm. Mhm. Founder, mwanzilishi, it's okay.
Yoyote tu iko sawa.
Mimi ni mwanzilishi wa organizations mbili.
Aha.
Mhm.
Moja ni a youth-led NGO ambayo inashughulika kuhamasisha vijana, watoto na pia watu mashinani kuhusu mazingira na jinsi wanaweza wakachangia kwenye kutunza mazingira na pia climate change.
Aha. Yeah. Mhm. Mhm. Mhm.
Na pia ni mwanzilishi wa The Soina Foundation ambayo inasaidia jamii sana sana zile za rural communities, sana sana the Maa communities kuadapt to climate change effects kama ukosefu wa maji, ukosefu wa chakula,
Yeah. Yeah. Mhm. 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 Mhm.
hedhi salama, wash, water sanitation and hygiene, na pia kupromote education
Mhm. Yeah. Yeah.
Mhm.
kwenye rural areas, to champion for at least quality education for those rural children.
Uh-huh.
Na pia mi ni UN Global Youth Champion for UN hosted partnership inaitwa Sanitation and Water for All.
Mhm. Uh-huh.
Na pia nafanya kazi na shirika la Project Tourism ambaye ni project ambayo inahamasisha, ina promote tourism for Africans within Africa, kwamba tuna
Mhm. Yeah.
Mhm.
encourage Waafrika waweze kutembea nchi za Kiafrika ili kujionea different things, not just tourism but pia kupromote cultures tofauti ambazo ziko Afrika. Na ni shirika ambalo linasapotiwa na Senator Prince Ned Nwoko wa Nigeria.
Mhm. We, bana, miaka 24 vitu ni vingi unavifanya Soina.
Ay, Clemo. Jamani, I think we need a fire extinguisher hapa ndani.
Bana, pongezi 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 sana pongezi sana kwa hayo yote ambayo unafanya, kwa sababu kwa umri wako na vitu ambavyo umevitaja na pia ni vitu ambavyo huwa vinaonekana vinafanyika, lakini kwa haraka haraka umekulia wapi kwanza Soina?
Ehe. Jamani. Mhm.
Mi ni msichana ambaye nimelelewa na watu wengi sehemu tofauti.
Oh. Mhm.
Kwanza nilizaliwa Isinya, Kajiado County.
Mhm. Yeah.
Babangu ametoka Kajiado, lakini nikakulia Bomet County, Bomet East, mahali ambapo babu yangu ambaye ndio shujaa wangu ndio alikuwa kama baba yangu alikuwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Afu nikakuwa huko kwa muda mchache. Mamangu ni mwalimu pia, kwa hivyo anapewa transfers kila muda.
Mhm.
Akawa amepata
Kwa hivyo hiyo ndio mojawapo pia sababu ya wewe kuenda sehemu tofauti tofauti.
Mhm.
Ehe, akawa amepata transfer akaenda sehemu tofauti. Nikaenda Kilgoris kwa muda kidogo, alafu sasa nikarudi tena Kajiado.
Hivi vitu vyote ambavyo umesema umekuwa ukifanya, ulianza kufanya ukiwa na umri gani haswa?
Mhm.
Naweza nikasema independently nikiwa mimi nimeanza kuvifanya baada ya kumaliza chuo kikuu,
Yeah.
Mhm.
sababu baada ya chuo kikuu hiyo period 2016 Matiang'i babies.
Hiyo mwaka gani chuo kikuu? 2016. Oh, 2016 umemaliza chuo kikuu.
Hey.
No, ndio nimemaliza high school
Unamaliza form 4. Oh,
High school.
to form 4 2016.
yes.
Mhm.
So hiyo process ya kutransition kuja campus, that one tulikuwa na elections.
Yeah. Yeah.
Nakumbuka 2017 elections zilikuwa zinakuja, so ilikuwa wakati wa campaign. Kwa hivyo nikajiingiza kwenye siasa.
Mhm.
Wakati huo sikuwa na singeweza kupiga kura sababu ya miaka.
2017.
Kwa hivyo nilikuwa na engage na nilikuwa na engage mtandaoni sababu nishamaliza high school.
Una kitambulisho nini? Yeah. Mhm.
Then in the process
Mhm.
Mbona siasa lakini katika huu umri mdogo?
ndo nilipatana na kaka mmoja akaniuliza, why unafanya politics ukiwa
Mhm.
Yes.
bado uko mdogo? Nikamwambia mimi nataka tu yeah, nataka niwe kwa spaces, nataka kuelewa vitu, yani nataka tu niwe kwa space ambayo naweza nika support communities in different ways.
Tena mtoto wa kike ukizingatia.
Ndio akaniintroduce kwa mambo ya hiyo sustainable Development goals za UN, ya vitu tofauti vya kuchampion, kama ni hunger issues, kama ni poverty, kama ni education, hivyo hivyo. Lakini kabla ya hiyo naweza nikasema wakati tulikuwa na babu yangu yule alikuwa
Msema ndo hero wako huyo, ndo kama babako pia.
Alitufundisha tukiwa wadogo, sababu niliishi na yeye. Alikuwa akifika nyumbani kama ni time ya news, kila mtu hakuna hata kukohoa, so it's either unyamaze ama Uende kwa
utoke nje.
Utoke nje.
bedroom, uende ulale. Alikuwa na kiredio chake kile alikuwa anasikiza taarifa sana, na hisi hiyo ndo ikanisaidia. Alafu kufika high school nilikuwa na engage na mambo ya scouting. Form 3 nikakuwa chair lady, so unaona patron anatupatia kazi tofauti, tunapanda miti, tuna visit hospitals, hivyo hivyo. Na hisi hivyo vitu vilichangia, ndio vikanipa hiyo the zeal and the passion ya kuweza kufanya vitu kama hivyo.
Hebu tukirudi nyuma kidogo, Soina, pale nyumbani umesema umekulia, mama ni mwalimu, ulikuwa na transfer sehemu tofauti tofauti, lakini nyinyi wenyewe umekulia maisha ya aina gani? Ni maisha ambayo ya watu ambao wanajiweza, wako vizuri, ama ni ile tu yani tunaungaunga bora maisha yasonge?
No, naweza nikasema sijakulia kwenye maisha ya utajiri. Utajiri nimeionea kwa my uncles and hivyo, lakini pia kikweli mamangu ni mtu ambaye alijikaza. Alafu Alafu sasa nilikuwa mtoto wa pekee kwa muda mrefu.
Amejituma.
So haikuwa vigumu vile sababu tulikuwa tuko wawili. So naweza nikasema nimegrow kwa environment, yeah, yani sijakosa.
Uko ukosi.
Nashukuru mamangu alijikaza sana, sijakosa. Yeah.
Na hiyo Soina Foundation ulianzaje na nini ambacho kilikupusha hadi ukaianza?
Soina Foundation nilianzisha sababu kabla ya kuanzisha nilikuwa nina focus tu na mambo ya mazingira peke yake. Yani ilikuwa tu mazingira mazingira, sababu ukiongelea ukosefu wa maji tunaangalia ni uharibifu wa mazingira. Lakini ukikaa utembee kwa communities una realize kwamba kuna zile challenges ambazo yes zimekosewa na uharibifu wa mazingira, lakini tunaweza tukaviangalia, hatuwezi tukangojea we solve the climate crisis so that they can have this. So hiyo ndo kitu ilinipush, na sana sana masomo. Nilikaa nikajiambia, huwa hata rafiki yangu alishawahi kuniambia, sababu sikukulia Kajiado na huko ndo kwetu, ndio kwa baba yangu na huko ndio kuna changamoto nyingi. Akawahi kuniambia, "Ushawahi kujiuliza labda ungebakia huku, labda na wewe ungepata changamoto?" Labda unajua kuna wale watu hawaamini kama masomo ni muhimu, si kwamba hawana hela, hawaamini tu kama masomo ni muhimu. Na hivyo ndio nikakaa nikasema lazima basi turudi huko nyuma, kwa sababu mimi nasema masomo ndio imenifikisha hapa, masomo ndio imenileta mjini, yani masomo ndio imenifungulia vitu vingi.
Sawa, umeongelea
So ndio tukaianzisha shirika ili kurudi sehemu kama Kajiado kuwa support wale watu na mambo ya education, but kwa kuaddress zile challenges ambazo Yeah.
Ambazo alikuwa anapitia.
Unasema Kajiado ndo nyumbani kwa babako.
Yeah.
So hapa tumesikia mama, umemtaja babu ambaye ndo amekuwa kama babako, umesema hivyo. Baba kwani kuliendaje?
Yuko.
Yupo?
Yeah, yani ni vile tu nilikuwa nimependa mimi kukaa na wazazi wangu na wazazi wa wazazi wangu.
Na
Alafu alikuwa ananipenda sana, so yule alikuwa ndio baba yangu sababu ndio nilikuwa kwake.
Oh, lakini baba alikuwa yupo.
Lakini baba yupo.
Na alikuwa ana play kabisa role ya baba.
Yuko.
Oh, hutaki
Hataki kusema kabisa.
Anita kutuambia sawa. Pale shuleni Anita, umeongelea mambo na masomo. Wewe inaonekana ulikuwa ni mtoto ambaye unapenda kitabu sana.
Yeah, kweli nilikuwa napenda kitabu kitambo.
Oh, kitambo.
Oh, kitambo si sahi.
I used to perform very well nikiwa primary school. Lakini vitu vingi vilitokea. Mimi naweza nikasema maisha yangu ilibadilika wakati tulimpoteza babu yangu, sababu hata vile, yeah, asante, vile alikuwa amesema vile nitasoma, yani kuna vitu angeviallow kwenye masomo yangu, lakini I think after hapo nikakuwa so distracted na nikakuwa very different, maana after aondoke nikabadilisha shule, nikafanya vitu vingi, so I didn't value education.
Pole.
Siku enjoy masomo kama alivyokuwa. Someone alikuwa na to encourage ni vitu vingi kama hivyo, so I think his death affected me and it affected how I grew up, yeah.
Pole sana.
So ukiwa pale vile mara nyingi ukishaingia shule ya upili ama second school, hapo ndo pia waga ndoto nyingi zinaanza kufunguka, unaanza kujua mimi mwenyewe nataka kufanya vitu gani. Wewe hiyo time ulikuwa unataka kuwa nani ama ulikuwa unataka kufanya kitu gani maishani mwako?
Nikiwa high school kwanza mi ndo nilikuwa nataka, sasa ndio nilikuwa sijielewi sana.
Oh, hapo ndo mambo yalisambaratika.
Uko unajielewa.
Nikiwa high school, lakini nikiwa high school ndio at some point, especially from form 3, nilijua kwamba ningependa kuingia kwenye siasa na mambo ya uongozi. Lakini before that pia nilitaka niende kwenye shule ya journalism and such kind of stuff. Lakini grades, na pia nilitaka kuwa lawyer. I can remember that was one of the things, lakini grades hazingekubalia nikakuwa lawyer.
Grades kwa chini.
Nikamimina mimina kidogo. Unajua ni wakati wa Matiang'i ya kwanza.
Ile time, by the way, watu walikaziwa tena sana.
Sema yote mambo yako strict.
Mambo ilikuwa strict sana.
Nikamimina mimina hapa na kule, nikaenda Multimedia University na nikaenda Faculty of Media and Communication.
Aha. Shule ya utangazaji ile.
Alafu sasa ndio so kulikuwa na kuspecialize, so sikuenda journalism sababu tulikuwa tukiingia first year kulikuwa na zile myths ambazo unaambiwa, mtu anakuuliza, "Oh, unaona fulani amekaa kwa TV muda yote, unaona akitoka wewe uingie."
Wanahabari. Aha.
So nafikiri hiyo ikanitoa kwenye journalism nikaenda kwa PR and corporate communications.
Aha. Alright. Bwana, tuko naye Soina Anita ndani ya mjengo, tunapiga naye story.
Yeah.
Umesikia vitu ni vingi anavifanya, lakini kikubwa pia kile ambacho Morgan anakiona anakifanya sana ni mazingira, na amesafiri sana.
Mazingira sana.
Hivi umesafiri nchi ngapi hapa duniani, Anita?
Nahisi kama sijui kama nimefika 20, lakini najua inaelekea.
Unasafiri mara kwa mara.
Sijasafiri sana lakini
Lakini uko na mtu ambaye anakushikilia mkono kabisa?
Safi.
ya, naweza nikasema sina kwamba ule mtu like a specific person ambaye ananishikilia, lakini kuna watu ambayo wameona kazi zetu na wanaziaminia.
Lakini pia vile vile mjengoni tuko naye Soina Anita ambaye tunapiga naye story kwa ajili tu ya kuja kuinspire na kupatia story yake. Umemsikia mpaka hapo tulipofika, ndo umesema umefanya media lakini ukaja ukaingia kwa story ya PR.
Yeah, nili specialize na PR.
Aha. So PR. So baada hapo hivyo tumemaliza lini?
2021.
2021.
Yes.
Lakini 2022 ulikuwa kwenye debe, ulikuwa unawania UMP, ubunge.
Kabisa. Yeah.
Kabla tufike hapo hivyo, umemaliza 2021. Aha, tukaenda wapi? Tumemaliza chuo pale.
Yeah, 2021 nimemaliza December, nimegraduate December sababu ya ile issue ya COVID, so tukawa yeah. Kabla ya hapo nilikuwa ndio 2021 ndio mwaka ambao nilipata kusafiri kwa mara yangu ya kwanza kutoka Afrika.
Aha. Yeah.
Ndio nilikuwa nimeenda kongamano la climate change ambalo linafanyika kila mwaka. Kwa hivyo ni kongamano kubwa sana, ilikuwa UK.
Aha. Yeah. Aha.
Na nilipofika huko vitu vya mazingira, niliona vijana wengi, niliona watu wengi. So usually tuko na ile climate strike ambayo ni Youth Day pia.
Yeah.
So tukawa tuna strike in one street in London. Tulikuwa wengi, sorry, in Glasgow in the UK. Watu walikuwepo wengi. And watu walikuwa na zile karatasi zimeandikwa tofauti kwenye placards na kulikuwa na Dear World Leaders. Kwa hivyo hapo ndio nikapata mwamko.
Mwamko. Yes.
Kwamba kama ni vijana tupo.
Yeah. Yes.
Kama ni watu, yani kama ni wale watu ambao wako mashinani kwenye jamii tofauti, wako tayari kubadilisha chochote ambacho kinahitaji kubadilishwa. Kwa hivyo tatizo liko wapi?
Yeah.
Hapo kwenye Dear World Leaders. Ndio hivyo nikajiambia sasa, wakati nirudi nyumbani nikajiambia maybe nijaribu mwaka huu tuanze kubadilisha mambo from within the corridors of power.
So tukaingia kwenye siasa rasmi 2022.
Yes, 2021 hiyo yenyewe nili after graduation, sababu kulikuwa na ile notion kwamba kama hauna degree huwezi ukawania ubunge.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo nikawa nimeachia tu. Wakati nili graduate tu hivi nikajua basi hii tosha. Nikaweka post online kwamba nitakuwa nawania kiti cha ubunge na nikalala tu. Asubuhi naamka napata media houses kubwa kubwa wote, blogs wapi imeshaweka. Na unajua kwenye siasa ukishaweka mguu ya kwanza lazima uweke na ya pili.
Wa pili, yeah.
So hivyo tu ndio ikabidi niende mpaka mwisho.
Ulikuwa unawania eneo bunge gani?
Kajiado Kaskazini.
Kajiado Kaskazini.
Kajiado. Hey.
Eneo kiti cha ubunge si kidogo.
Si rahisi.
Mara nyingi watu wataanzia chini, labda MCA ni nini, wewe uliamua unaanzia juu kabisa.
Unaanzia juu kabisa.
Labda mtu ange eh?
Kwani nilihisi hiyo ndio inanitosha.
Kwa sababu uhisi ni la kutosha na ukaamua tuende nayo hivyo hivyo.
Nilihisi hiyo ndio inanitosha.
Watu wengi wanaamini pia kuingia kwenye siasa lazima mtu akuwe amekafunga, uwe uko vizuri kimfuko financially.
Lazima uwe pesa pale.
Kwako wewe ndio umetoka shuleni, ndio umepiga labda hiyo tu ya kwanza, umeingia, umerudi, unataka kuwania, ulikuwa uko vizuri wewe?
Hamna, sikuwa niko Vizuri.
Seme acha tuongee ukweli.
Yeah.
Soina, ndo umefikiria mambo ya kuingia kwenye siasa. Hivi tuongelee tu kwenye akaunti yako, uko unachezea ngapi?
Yani hata 300 haikuwa inafika.
Net worth yako hiyo time? Eh?
Hata 300 haikuwa inafika.
300,000?
Yeah, haikuwa inafika sababu ndio nilikuwa na hela ambayo nimelipwa kutoka kwenye hiyo conference. When I went there, I was working for different organizations. Nilikuwa nawasaidia kwenye mambo ya online hivi hivi, nimelipwa nini. Lakini sikuingia siasa wakati sababu mi ni ule go getter ambaye najipata tu, yani nikitaka kufanya kitu najituma. Wakati nilirealize the moment you announce, ukitoka watu watakuona kama mtu wa mchezo. Kusema kweli sikuwa na ile hela ya siasa. Pia niliangalia kuna watu wengi ambao wamejaribu bila hela na wamefanikiwa. Nilifikiri wananchi wanapiga kura na akili zao.
Tunarudi kuja kuongea naye hapa. Oya, tunarudi naye Soina Anita, tuko naye kwenye mjengo.
Anatumaliza kabisa.
Mambo ni mengi kwa sababu 2022 anakuambia aliwania UMP.
Ai.
Nataka pia kuja kujua, je, hii uchaguzi ujao 2027 atakuwa kwenye debe, inakuwaje na mambo mengine mengi, lakini pia vile vile najua kuna mtu anataka kujua pia siku yake inakuwagaje Anita Kiamko, kwa sababu kikweli mimi nikwambia mimi ni fan waga namfuatilia na utamwona yani yuko ground, yuko kwa jamii, anafanya vitu tofauti tofauti.
Tena utarudi pale ama vipi?
Nataka kujua pia ni kitu gani kinamsukuma, kwa sababu kwa si watoto wote, sasa ongelea mtoto wa kike peke yake, lakini yani kulingana na umri wake sasa hizi ingekuwa anafikiria vitu vingine tofauti, lakini yeye unaona yuko anafanya vitu vya kuhusu jamii, yuko focus.
Yuko focused kabisa.
Yes, kwa ufupi hiyo ndio nilikuwa natafuta hilo neno. Kwa hivyo stay tuned for that. Inaitwa Konnect Inspirational Wednesday, na leo tumekuambia tuko na kijana mwenzako. Kwa hiyo kijana ambao unasikia, msikize bwana aweze kusikia vitu vingi, madini ya kutosha. Like now, ladies and gentlemen, boys and girls, kwenye mjengo tulikuwa tuko na mgeni wetu Soina Anita ambaye amekuja kwa ajili ya kuja kukuinspire. Ni mwana mazingira, pia vile vile ni mwanasiasa.
Mwana mazingira, mwanasiasa kabisa.
Alright, na oh, ni Gen Z 24 ni Gen Z.
Pia ni Gen Z actually. Gen Z pia.
Kwenye maandamano ulikuwa pia Anita?
Nilikuwa.
Ulikuwa kweli?
Especially siku ambayo wabunge waliamka mapema sana kwenda kuipitisha ile bill. Ile tarehe 25.
Na pia niliona ulikuwa unatetea Boniface Mwangi tena sana.
Sababu kweli nahisi kama mtu akikosea apelekwe kwenye njia ya haki.
Uchaguzi wa Marekani umeisha. Sasa hizo ulikuwa uko upande gani mami?
Sababu ya kazi yangu. Sababu ya zile kazi ambazo nazifanya.
Atanyamaza.
Inabidi tu ucheze chini.
Sababu unajua muda mwingi tena hata kwenye siasa za nyumbani ni kitu ambacho kinasikitisha sana.
Kwa sababu tumeona viongozi wengi wakiwa wanampongeza Trump.
Unaweza kuwa
Yeah.
Na tunampa hongera zake sababu ameshinda. Na nahisi kwamba wale watu ambao walimchagua walikuwa na sababu ya mbona walimchagua mpaka na akashinda.
Sawa.
Yeah.
Hey.
Tukimaliza ulisema kuwa wakati umeingia kwenye siasa ulikuwa unafikiri Wakenya watapiga kwa kutumia akili. Nataka turudi pale, sijasahau ile.
Hujasahau.
Ile ulikuwa unamaanisha nini?
Unajua sio kama nilikuwa shocked jinsi watu wanapiga kura, sababu kumbuka kwamba hata mwaka uliopita wa uchaguzi bado nilikuwa niko, yeah, nilikuwa naona vile vitu vinaendelea.
Ulikuwa. Yo.
Lakini unajua mara nyingi kama sasa hivi tupo tunalalamika, tunahisi labda umefinyika sehemu fulani, labda mbunge wako hafanyi ama MC wako hafanyi chochote, lakini ikifika wakati wa uchaguzi sijui ni nini huwa kinatokea, sababu watu wanapiga kura sababu ya vitu tofauti.
Yeah.
Na kiukweli maendeleo huwa haiko hata top kwa vipengele ambavyo watu wanaangalia wakipiga kura.
Yeah.
Watu wataangalia chama, hiyo ndo sana ile chama ambayo ndio inasema sehemu fulani, watu wataangalia kabila, na kama ni kwa sehemu ya kabila mmoja wataangalia ametoka area gani. Kwa Kimasai
Familia gani?
Kwanza familia pia.
wanaangalia mpaka clan. You know, like there's clanism na vitu kama hivyo. So alafu maendeleo yani haipo.
Hata kidogo.
Yeah.
Haipo top 3 hata.
Lakini ukiangalia kwenye politics, tuko na wanawake wengi ambao ni MPs, women representative, kizungu jamani. Women representatives.
Yeah.
Ni mgani yule ambao unapata kwamba unaangalia tena sana tukiangalia kwenye siasa?
Kwa wale wa kike naweza nikasema Bad Girl Milly.
Milly.
Ninamfuatilia sana kwenye mtandao wa Facebook, na sababu nampenda ni kwamba hata akiwa kwenye camp fulani, kitu kikiwa kibaya ni kibaya, kama ni kizuri ni kizuri.
Ni kibaya.
Yeah. Tukiachana na wanasiasa, nani anakuinspire sana?
Inspiration yangu naitoa watu tofauti tofauti. Naweza nikasema kuna msichana mmoja mwenye kiasili ya Kizimbabwe, ni education activist, anaitwa V Kativu. Ni mtu ambaye anasaidia sana wasichana wa kike. Ni mtu ambaye alishawahi kuambiwa na walimu wake hatawahi fika sehemu sababu ya performance yake. Amesomea Oxford, sasa hivi ameweka platform ambayo inawasaidia wasichana sana, yeah, watoto sana sana wa kike kwenye masuala ya masomo. So naweza nikasema napata inspiration yangu inategemea na different sectors. Nina watu ambao wana inspire tofauti tofauti, na wengi wao hata ni wale ambao hawajulikani. Wengi ni wale labda mi nimeangalia kazi zao na nimezipenda hivyo hivyo.
Upo kuna jamii sana, tukiachana mambo na mazingira, upo na jamii sana, naongelea community. Ni kitu gani kinakupatia msukumo wa kila siku? Unaamka unataka kufanya shughuli, unataka kuhakikisha kuwa vitu fulani vimeafikiwa.
Nafikiri ni ile hope ambayo wale watu ambao wanahitaji support yetu wanayo. Naweza nikakupa mfano, kuna shule ambayo tumeadopt ipo Kajiado West, na wakati tumefanya adoption ya hii shule ilikuwa wakati wa kiangazi, ule kiangazi mbaya ambao tumekuwa nao. Tulifika shuleni watoto hawakuwa na kila kitu, yani wako tu na hope and smiles. Na wakati huo nilienda na timu yangu, watu wengi wametoka sehemu tofauti tofauti, counties tofauti. Walipofika huko walikuwa nao wanatoa machozi, lakini wale watoto walikuwa wanafurahi na wanacheza na sisi. Mimi hiyo hope ambayo wanayo peke yake ndio kitu ambacho kinafanya kila siku naamka kuwatafutia, naamka kuangalia wako sawa, naamka kuangalia yani something is changing for them. Naweza nikasema the resilience ambayo communities wanayo, and that's why mi hutumia platforms yangu ku tell stories of people, and most of the times tuna focus na challenges ama solutions, but for me I focus on the resilience sana sana, kuonyesha kwamba hata kama kuna challenges tofauti tunapitia katika jamii, na sisi pia hatujakata tamaa, tunaendelea kujikaza tukiamini itakuwa sawa.
Alright. Na Kuna wasichana, hata mimi nikijiinclude pale, unapata tukiangalia kwenye age ya 20 to 25 hapo katikati, unapata maybe wengi wamejihusisha katika mambo na drugs, mambo na early pregnancies.
Okay.
Unapata kwamba maybe wengi wame lose hope kuhusiana na vile ambavyo wame grow pia the family backgrounds. Ni nini kile ambacho unaweza waambia inaweza tupatia motisha kidogo?
Yeah, ni kwamba kuna watu wengi wamekuwa kwenye hiyo hali na sasa hivi wamekuwa ndio watu wakubwa, watu wa manufaa kwenye jamii. Kuna watu hata wasanii wana talent wametokea such kind of backgrounds. Ni tuwaangalie na hiyo itupe hope kwamba na sisi pia tunaweza, kwamba sio yani makosa ikishafanyika ama kitu kibaya kikikutendekea haimaanishi ni mwisho. Ingekuwa hivyo tunaangalia hivyo wote, labda sasa hivi hatunge kuwepo hapa, labda nawe ungeshakata tamaa hata kwenye career yako. So unakaa tu unajiambia kila siku, bora sijaacha kujaribu, yani never stop trying, never. Afadhali ukose sababu ulikosa baada ya kujaribu, lakini sio kukosa kwa kukosa kujaribu.
Yani tujaribu kila each and every time, tujipush.
Tujaribu kila siku, na tujipe motisha na yani tujisukume, tusikae tu pia, maana kila mtu anajipigania, kwa hivyo na sisi pia tujipiganie.
Organization mbili unazirun zako. Running organization si rahisi. We nani anakufund?
Naweza nikasema ni strategy ambayo tunayo kwenye organization yetu. Kwanza nina youthful people ambao wamejitokeza, tuna volunteers ambao wamejitokeza kusaidia, yani kuhakikisha kila kitu kiko sawa. Ikifika kwenye implementation of our work, mara nyingi watu wanaangalia natafuta hela kiasi fulani, mimi naangalia natafuta partners sehemu fulani. So utapata kuna shirika sehemu wana hela na wanatafuta implementing partners wa kuwa implementia certain project in the regions ambazo tuko. Tunaenda tunaangalia kazi ambazo wanafanya, tunawaelezea zile kazi tunafanya. Mwisho wa siku hata wao wenyewe wakija wakatufanyia, unapata kwamba yani tushasonga mbele hatua moja. Naweza nikakupa mfano ya shule ambayo nilikwambia. Wakati tuliadopt hiyo shule, ilikuwa shule ya mabati, walikuwa wanateseka wakati wa jua, wanasoma asubuhi na jioni peke yake. Kutembea ni over 6 kilometers, vitu kama hivyo. Wakaja watu ambao wana support Education wanajengea watu madarasa. Ingekuwa ni mwingine angehisi ungenipa hiyo hela mimi nijenge. Sisi tuliwaalika tu wakaja shuleni, sisi tukanunua mchanga, hardcore, maji nini, wakamaliza wakatujengea. Sasa hivi tukiongea we have a new face of the school. So sisi huwa strategic sana, tunaangalia partnership ndio umuhimu.
Pongezi. Good stuff.
Alafu pia nikitembea, nikienda kwenye conferences kuzungumza, huwa ninaonyesha kazi yetu kwenye mitandao. Huwa napigia debe kazi yangu sana, naizungumzia asubuhi mpaka jioni. Hivyo kuna wale watu ambao wanaangalia na wanakuwa na interest ya kukuja kutusupport au kufanya kazi nasi. Yeah.
Kwanza pongezi sana. Nimeona uliwini inaitwa ni iGad Awards, kama ni digital influencer.
Yes. Influencer. Yeah.
Safi. Nilikuwa nataka kujua 2027 iko mbali inakuja. Tarajia tutakuona kwenye debe tena.
Kiukweli sasa hivi jinsi tulivyo kama nchi, especially kwa mambo ya siasa, siwezi.
Yeah. Oh.
Lakini vitu vikibadilika, na unajua uzuri wa siasa ni vitu vinabadilika.
True. Kila kukicha.
Kabisa.
Kufika 2026 kutakuwa na different political formations, na nikwambia watu wanapiga kura kulingana na hiyo.
Yeah.
Kwa hivyo mimi naangalia vitu vingi. One, iwapo vijana wengi watajitokeza kujiandikisha kura, iwapo vijana wengi watapewa ID zao, iwapo politics naweza nikasema sasa hivi it's not friendly hata kwa young people. Tumefundishwa kwamba sisi ni wa kuwa nominated, ni wa kupewa. Kwa hivyo ikifika kwenye elections huwa tunafinyiliwa, hatupati fair playing ground na wenzetu, ili unaahidiwa kwamba utakuja kupewa, na mara mingi ya kupewa pia.
Yeah. Utapewa.
Hata juzi wakati tulikuwa na mambo ya kisiasa, kuna wale ambao walisupport, labda walikuwa na support upande mwingine, unapata unaambiwa unanyang'anywa nomination. Unajua ni vitu vingine una.
Yeah.
So nitaangalia jinsi politics itakuwa, kama formation itakuwa tofauti and it's promising us a different leadership, mi nitavie.
Kama itakuwa nzuri, ndoto yako kubwa ni gani?
Ay.
Sasa hivi naweza sema ndoto yangu kubwa ni siku moja ninajua nitawakilisha sauti za watu, yani a group bungeni.
Yeah.
Na nilishawahi kusema it's either home or away.
Yeah.
Maana hata kuna wale watu ambao walitoka na wakatafuta greener pastures na wamepata hizo nafasi.
Tunamcheki kuna mdada pale Marekani anaitwa Huda Momanyi.
Rafiki yangu, ehe.
Huda Momanyi ameweza kushinda kiti pale.
Nana ameshinda.
Yeah.
Yes, kwa hivyo yani mimi ndoto yangu kubwa sasa hivi, kuna zile ndoto ambazo tunazo visions, lakini ila sasa hivi ile ya karibu ni niweze kuwa bungeni.
Yeah.
Kenya nina dream of National Assembly ama Senate.
Yeah.
Ila tutajaribu tu, hata kama itakuwa nchi zingine tutajaribu tu.
Ulisema lazima tujikaze, lazima tujipush.
Bora ijipe.
Yeah, lazima tujitume. Yeah.
Oya, bana, najua unataka kuongea naye. Soina Anita tuko naye kwenye mjengo. Lakini kabla tufungue laini za simu weza kupiga naye story. Anita, nataka uongee na kijana ambaye anakusikiza saa hizi pale nje. Labda kwa ameshakata tamaa ama labda yupo tu lakini haelewi afanyeje. Si lazima iwe mambo na siasa, iwe mambo na jamii, lakini anakusikiza saa hizi. Hebu ongea naye tu kwa maneno machache kabla afungue laini za simu.
Yeah, kwa group ya marafiki zetu huwa tuna hii slogan yetu ya my best friends inaitwa hakuna rahisi, hakuna kutoroka.
Yeah. Hakuna rahisi hapo hapo.
Hakuna kutoroka. Yeah, it's kwanza naweza tu ningependa kuambia.
Ati mpaka kieleweke.
Mpaka kieleweke.
Lazima iwork. So hakuna rahisi, hakuna kutoroka. Yani hiyo ndo kitu naweza nikawaambia tu kifupi.
Keep on pushing.
Hakuna kitu rahisi. Hata kile ambacho umeona mtu amekipata kwa urahisi, unadhania ni kiurahisi. Mimi hapa huwa silali. Yaani naweza nikaamka saa 8 usiku nikakumbuka kuna email ambayo sijafungua. Yaani naamka mbio naangalia. Tunajikaza tu kila siku. Yo, hakuna kitu ambacho ni rahisi, lakini pia tujikaze. Na ikikataa hakuna kutoroka, tunaendelea kujikaza.
Unaendelea tena kujikaza.
Kwa haraka haraka tulikuwa tunataka tufungue simu, lakini umesema wewe mwenyewe ulali. Hivi kwa nataka kutupatia ratiba yako ya siku. Yaani useme Anita akiamka asubuhi, siku yake wage inakaa inakuwaje?
Unafanya hii na hii.
Mpaka ndo tuseme nimeamka na mpaka nje kurudi kwa kitanda, wage siku yako ikoje?
Yeah. Naweza nikasema huwa kwanza kabla sijalala, msaidizi wangu Jennifer huwa lazima angalie kwenye kalenda kama tuna mikutano za physical ama online ama kitu kama hiyo, au kama kuna kitu ambacho kiko pending, alafu tuna allocate time.
Yeah.
Nikiamka kwa mka yangu ni kawaida, sina ile routine special kwamba mi ni mtu ambaye naamka mapema naingia gym.
Nafanya, no, naamka tu, yani kama sina Kama sina early morning, nitaamka tu kawaida, usafi ya kawaida na breakfast, vitu kama hivyo, nikifuata tu vile routine iko.
Kawaida tu.
Ila kulala ndio kitu najua nashindwa kulala mapema.
Ukiwa na Jennifer. Jennifer sasa.
Itabidi kwanza tuende tu connect watu, afu turudi pia tuje tujue kama Soina, Anita yuko connected ama yuko connected.
Akona
Oya, tukimalizia Anita, kuna mmoja pale amesema nisikuache uende kabla sijakuuliza, ukiwa free, on a free time, wewe unafanya vitu gani?
Vya kawaida tu. Sherehe.
Oh.
Eh.
So Friday tunaanguka na Friday basi tutapiga sherehe na wewe jamani.
Jitaji sasa hapo ndo nataka. Jitaji sasa hapo ndo nataka.
Alafu yuko vibe sana.
Eh. Ukiwa na Jitaji mtaanguka sana.
Itabidi tukae marafiki sasa.
Wasema sherehe. Yaani kama kijana yote yule.
Yeah, kama tu kawaida utaenda out kula lunch, swimming, vitu hivyo tu. Pia napenda kuwatch documentaries. Yeah, sababu nahisi documentaries are based on realities, sio fictions. So yani hivyo ndo vitu ambavyo navipenda sana.
Safi sana. Anita, mimi nasema shukrani sana kwa kuja. Kutakia kila laheri na pia pongezi sana kwa kazi nzuri unafanyia wananchi.
Kabisa.
Endelea hivyo hivyo.
Na mimi nashukuru pia kwa kuni host.
Karibu.
Karibu, tena sana. Na tunakupenda tena sana. So Friday tunaanguka naye.
Hapo kuanguka Jitabi ameinsist.